Nini kilisababisha utrendi kiasi kile? Shangwe zilikuwaje uwanjani pale ambapo ulikuwa ukipeleka huduma ya matibabu kwa wachezaji wako, na unadhani nini kilikuwa kinasababisha shangwe?
Tukio ambalo siwezi kulisahau kwenye maisha yangu. Hata mimi pia nimejiwekea siwezi kumpa mtu rushwa ya ngono ili nipate kazi. Akaniambia sasa wewe unaona live watu wanavyopiga makelele, watu wanavyotoa comment, sijui dokta tumemtaka.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nakuletea exclusive interview na mwanadada au mwanamama ambaye pia aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake. Wengi walikuwa wakimfahamu kwa jina la Hanifa Kaseja. Tumezungumza mambo mengi sana hivi karibuni alitrend wakati Simba Queens wakicheza na Alliance, na yeye sasa hivi ni daktari wa timu ya Alliance. Nini kilisababisha trend? Kana mimi uweze kufahamu, lakini ameyazungumza kuhusiana na maisha yake. Nyuma kamera anaitwa Rafael. Kama nilivyokuambia kwamba nipo na aliyekuwa kipa wa timu ya taifa ya wanawake wa Tanzania anaitwa Hanifa, wengi wanamuita kama Kaseja. Kwanza hongera kwa kuendelea kudumu kwa muda mrefu, lakini urembo nao umezingatia kiwango.
Asante, nashukuru.
Natamani kupata historia yako fupi ya wewe kuwa mchezaji wa timu ya taifa, na ni tukio gani ambalo unalikumbuka huwezi kulisahau?
Tukio ambalo siwezi kulisahau kwenye maisha yangu, nilivyokuwa timu ya taifa, ilikuwa kama bado wiki moja tusafiri twende Eritrea, nilianza kuumwa. Nimeumwa sana miguu, yani mfano kama wa RGC, RG, yani shoti kwamba sielewi nini ilikuwa changamoto au ilikuwa nini shida, lakini niliumwa hivyo, lakini nikakosa ile safari, ndo nilijisikia vibaya sana, na nilikuwa timu ya taifa. Kwa hiyo nikaona kama yani nimepoteza fulani, yani niliumia kiukweli hivyo.
Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba umepigwa zongo kwa sababu kipindi hicho ndio ulikuwa hatari mpaka wakakupa jina la Kaseja.
Of course kwenye mipira hivyo vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo, inawezekana isiwe hivyo, lakini all in all ndo hivyo, namwachia Mwenyezi Mungu.
Wewe ulichukuliaje? Na ni safari ya kwenda nje ya nchi, timu ya taifa, bendera mmeibeba nyinyi, wewe unaikosa hiyo safari kwa maradhi?
Alijisikia vibaya kwa sababu mimi nilikuwa ni mchezaji wa timu ya taifa na pia nilikuwa nipo kwenye kiwango, yani tuseme kwamba nilikuwa niko vizuri, ila hiyo changamoto ndio ilifanya mpaka mimi ile safari nilikosa. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana kama mchezaji, lakini ndio sina jinsi kwa sababu imeshatokea.
Na ulikaa muda gani mpaka ukaja kupata sasa ule uimara wa afya kama ulivyokuwa mwanzo?
Yaani wenzangu walivyoondoka wiki zile zile nilipona. Wiki zile zile nilipona, basi nikasubiri warudi tena kutoka Eritrea nijiunge tena na kambi, maisha yaendelee.
Na walivyorudi walisemaje baada ya kukuta uko imara na tayari uko tayari kuungana na timu kuendelea na mazoezi?
Walivyorudi wale nikaitwa tena kambini, nikaendelea na mazoezi kwa sababu nilikuwa tayari nimeshapona. Basi ndio hivyo tukaendelea na mazoezi, tukacheza mechi kadhaa. Basi ndio maisha yakaendelea hivyo.
Hebu nikumbushe, ni timu gani ambayo ulikuwa unadakia hapa Tanzania?
Nimedakia timu nyingi. Ya kwanza nimedakia Tanzanite, ya pili nimedakia Uzuri Queens, ya tatu Evergreen, ya nne Sayali. Yani timu nyingi nyingi tu, yani vilabu vingi vingi sana nimecheza kwa Tanzania hii.
Wewe ni mwanamke mrembo ambaye unaonekana kwa maana ya kuingia kwenye mpira wa miguu, zile kashikashi hazikuwa kutoka kwenye njia.
Unajua mtu unapoamua jambo lako umeamua. Kweli nilikuwa napata kashikashi, lakini kwa mimi nilikuwa naona kawaida kwa sababu yale ndo, yani zile ndo, yani ndo zilikuwa zinanifanya mimi niendelee kuwa strong, yani kwenye mpira wangu na kwenye maisha yangu hivyo.
Baadhi ya viongozi wanatajwa, japo sio wote, kwamba wengi wao wachezaji hususan nyinyi wanawake huwa wanaomba sana rushwa ya ngono, hata kama una kiwango unaweza ukapewa benchi, mradi tu ufanye kitu fulani, afurahi na moyo wake, ili wewe upate nafasi kuweza kufahamika na kupandisha kiwango chako. Kwako ulikuwa unakumbana nazo vipi na ushaikutana na kitu kama hicho?
Of course nishakutana nazo, lakini unajua mwanamke ukishajielewa na ukishajithamini basi huwezi kudhalilika kwa staili hiyo. Alafu hata mimi pia nimejiwekea siwezi kumpa mtu Rushwa ya ngono ili nipate kazi la kwanza, au siwezi kumpa kiongozi rushwa ya ngono ili nicheze. Siku zote kiwango ndo kinaonesha. Ina maana kama unakuwa na kiwango lazima utacheza, haijalishi umempa rushwa ya ngono, haijalishi haujampa. Kwa hiyo kwa mimi binafsi kusema kweli sikuwahi kutembea na kiongozi eti ili mradi nicheze, hapana. Hata timu ya taifa yenyewe nimeenda kwa nguvu zangu mwenyewe, kwa sababu nakumbuka tulicheza miaka 50 ya uhuru na nilikuwa goalkeeper bora na timu yangu pia ikashinda, na pale ndo nilipopata nafasi mimi ya kuita timu ya taifa. Ilikuwa hivyo nakumbuka.
Watu wengi huwa wanasema, lakini sina uhakika kama ni kweli, lakini wewe ndio utaniambia ukweli. Wachezaji wa timu za wanawake, yani wanawake huwa mara nyingi wanakuwa na mahusiano na wachezaji wa kiume wenye timu za wanaume kwenye timu zao. Kuna ukweli kiasi gani? Na ushawahi kukutana na hicho kwamba ulikuwa na boyfriend kwenye timu, kwa maana hiyo timu yenu ya kike na hawa ya kiume?
Of course siku zote zinapokutana hasi na chanya, najua unajua kinachoendelea. Kwa hiyo ina maana mtu kama mwanamke hawezi kukaa tu mwanamke hivyo, lazima atakuwa na mwanaume. Unaona, kwa hiyo mtu akishakuwa mwanamke akishakuwa na mwanaume inakuwa vitu vya kawaida sana, na kwa mchezaji pia ni vitu vya kawaida sana. Yaani kwa sababu ni mchezaji kama ni watu wa kawaida wengine. Kwa hiyo ina maana vitu kama hivyo ni sawa, na mimi nilikuwa naye lakini ndio hivyo.
Sasa hivi uko kwenye ndoa ni takriban miaka 11 na inadaiwa kwamba una watoto wawili. Changamoto gani unakutana nazo kipindi hichi, mama wa watoto wawili, mke wa mwanaume mmoja?
Changamoto ni nyingi kama hivi juzi ambavyo nilivyotrendi katika mitandao, umeona mume wangu aliongea sana, lakini bahati nzuri na yeye alinikuta mimi nipo kwenye mpira na ukiondoa vile kwamba yeye mwenyewe pia tangia mwanzo alikuwa anajua kwamba mimi ni mchezaji na yeye pia mwenyewe ni mchezaji, alinifundisha mimi mpira. Kwa hiyo ina maana nakaa naye chini namwambia huwezi ukamkataza mtu asiongee. Hivyo kuongea ni vitu vya kawaida sana. Umeona? Kwa hiyo nakuwa na mprizi prizi, basi hana jinsi, anakuwa ananiacha, maisha yanaendelea na mimi naendelea na kazi zangu kama hivyo.
Umeongelea kutrendi na mimi hizo picha nimeziona zikikuonyesha kwenye mikimbio wakati unaenda kuwatibia wachezaji, na ilikuwa ni mechi ya Simba Queen na nani ile?
Na Alliance.
Alliance, na wewe ni daktari wa Alliance.
Yeah.
Nini kilisababisha utrendi kiasi kile? Shangwe zilikuwaje uwanjani pale ambapo ulikuwa ukipeleka huduma ya matibabu kwa wachezaji wako? Na unadhani nini kilikuwa kinasababisha shangwe?
Of course shangwe zilikuwa nyingi sana kutokana na ile mikimbio nilikuwa nakimbia, alafu the way nilivyo watu yani hawajategemea kama naweza nikakimbia vile, na vitu vingine wenyewe wanaume wanajua walichokuwa wanakishangilia.
Kwako ilikuwaje? Na jinsi ambavyo umekaa ukaja kuziangalia picha kwenye mitandao, unadhani kilikuwa kinawafurahisha nini mashabiki wa mpira?
Of course kilikuwa kinafurahisha ni vitu vyangu original, sio Mchina wala sio Uturuki. Kwa hiyo mimi kwangu nilikuwa naona kawaida kwa sababu ndo nilivyoumbwa, na hakuna mwanamke ambaye hapendi kuwa na vitu kama nilivyokuwa navyo mimi. Of course kwamba hivi vitu wengine mpaka wanavipandia ndege kufuata huko hivyo yani. Umeona? Kwa hiyo yani kwangu mimi ni kawaida na nashukuru Mungu nilivyoumbwa.
Vitu vyako sio Mchina, sio Uturuki. Hapo unamaanisha nini?
Ni original namaanisha.
Na baada ya picha kutrendi, natamani kusikia picha ya kwanza kukutumia alikuwa nani na alikuwa anasema nini baada ya kuona kwamba umetrendi kwenye mitandao na wewe ukapata hiyo taarifa kwamba kwenye mtandao kukishanuka huko?
Picha ya kwanza kabisa alinitumia mume wangu.
Usiniambie.
Ehe, Aliona yeye ndo aka screenshot akanitumia, akaniambia ehe, haya dokta, ona mambo yako huko.
Aliona.
Nikamwambia sasa hivyo kwangu mimi vitu vya kawaida sana. Akaniambia sasa wewe unaona raha hivi watu wanavyopiga makelele, watu wanavyotoa comment, sijui dokta tumemtaka, wengine naomba namba. Nikamwambia hivyo ni vitu vya kawaida sana, kwanza kwa mtu ambaye kama mimi, tuseme kama mimi ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo hapo mimi ni akili kichwani mwangu, wewe mume wangu relax, usiwe na mambo mengi, yani kuwa mpole tu, yani mambo siwezi kufanya vitu ambavyo kama watu wanavyofikiria, lakini ndio hivyo, na yeye ka relax, katulia, basi maisha yanaendelea mpaka sasa hivi.
Ni comment gani ambayo uliiona katika picha ambazo zimetrend mitandaoni binafsi ilikufurahisha?
Niliona comment, kuna mdada alisema kwamba yani hapa mimi nimeona mimi na mume wangu tutafute mke.
Yeye?
Yeye na mume wake watafute mke waoe. Kwa hiyo ina maana kwamba watafute mke like kama mimi. Yeye ni, yani kwamba mwanamke ambaye yani hatoshi yani kuwa mwanamke. Ndio alichokimaanisha na hisi ni hicho.
Na ni comment gani ambayo uliiona lakini ilikuchafua kwenye moyo wako?
Hamna comment ambayo ilinichafua ni kuna mdada naye alikuja akacomment akasema huyo mimi namfahamu, amesunda, sijui kusunda ni nini, yaani nimejaladia ya kujijaladia. Sasa Ehe, kigodoro.
Umevaa kigodoro.
Kwa hiyo sasa mimi nilikasirika kutoka na mtu hanijui alafu anaongea kama vile, kwa hiyo ina maana yeye ile ilikuwa inamuuma watu vile kusifia, kufanya nini hivyo. Kwa hiyo ina maana yeye ilimuuma. Kwa hiyo nilijisikia vibaya kwamba kwa mtu mwingine ambaye hanijui anaweza kusema kweli yule aliweka kigodoro, lakini kwa wanaonijua hivyo wameelewa nini kinachoendelea.
Na baada ya hapo kwenye comment zilikuwa nyingi sana, watu wengine walikuwa wanataka watu wakutagi ili wakujue, wengine walikuwa wanataka namba na vitu kama hivyo. Akuziona mume wako? Na kama aliziona, maswali yake kwako yalikuwa ni yapi na uliyajibu kwa namna gani?
Aliziona, lakini alivyoniambia kwamba sijui watu wanitagi, watu wanataka namba, mimi nikamwambia hivi, kwa namba siwezi kutoa. Alafu hata hivyo mimi natembea muda wote, mimi siko naye mume wangu. Kwa hiyo ina maana hata kama wanaume wa instant hawakimbia au wa huko wa mitandaoni nitawakimbia vipi wa barabarani. Kwa hiyo mume wangu ananiamini kusema ukweli. Ananiamini 100% kwa sababu mimi ndo mke wake na mimi ndo aloniona na ndo alonichagua. Hana jinsi. Unaambiwa ukinaniliu ukinini wanasema usiweke shamba la miwa karibu na shule ya msingi.
Kwa shamba la miwa lipo karibu na shule ya msingi.
Of course, kwa sababu watoto wakitoka kule wanaivamia miwa. Kwa hiyo ina maana ni vitu vya kawaida sana, yani kawaida sana. Kwa hiyo mume wangu saizi ameshashukuru Mungu, maisha yanaendelea, ananiangalia mimi sasa.
Kipenga cha mwisho kikapigwa, kila mtu anaondoka. Kuna wale wachezaji wanaondoka na magari yao binafsi, kuna nyinyi madaktari mnaondoka na magari yenu binafsi. Wakati unaondoka, nini ulikutana nacho kutoka kwa mashabiki?
Kwanza kabisa watu walikuwa wanataka kwanza kupiga picha na mimi. Umeona, mashabiki walizidi kunifurahia. Yaani siku hiyo, yani kama ndio ingekopo, yani mimi ndio nilipata mashabiki sana wengi kuliko hata wachezaji mule. Yaani hata mimi mwenyewe nimeshangaa hivyo.
Wachezaji wenzako, yani wachezaji ambao ulikuwa ukiwahudumia kama daktari, nao walikuwa wanasemaje baada ya mechi?
Wenyewe wanakuambia kwamba dokta, tulikuwa tunaambiwa tudondoke karibu na washabiki ili wewe usogee kule karibu na washabiki. Unasikia madam? Yaani tulikuwa na sisi tukasema ngoja tudondoke huku ili tuwafurahishe mashabiki. Na usione tulikuwa tunadondoka karibu na mashabiki ili madi dokta ufanye nini? Uje kututibia pale. Basi mimi nikawa nacheka tu kwa sababu nimeona akili za wachezaji na za mashabiki ndo zile zile, kwa sababu na mimi mpira nimecheza, akili zetu wenyewe yani tunazijua wenyewe akili zetu.
Ni vitu gani vitatu ambavyo hatuvijui kutoka kwa Hanifa Kaseja?
La kwanza, mimi ni mtu mmoja ambaye mpole sana, sina mambo mengi. Hilo ni la kwanza. Alafu la pili, mimi napenda sana watu. Yaani kukaa, kupiga stori, kufanya nini, napenda sana ni yani hivyo. Alafu la tatu, mimi sio kisirani. Kisirani sijui kidogo nimekasirika, hapana. Mimi siko hivyo, mimi ni mtu wa kucheka muda wote.
Ni kitu gani kigumu ulichopitia ndani ya miaka 11 kwenye ndoa yako utamani kijirudie kipindi hiki?
Nimepitia mambo mengi, lakini yote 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 kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumetimiza miaka 11, kwa sababu mume wangu alionioa mimi ni kijana na mimi ni kijana. Kwa hiyo ina maana kijana kama kijana lazima atafanya mambo ya ujana. Wanasemaga ujana maji ya moto. Kwa hiyo viliniumiza, lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mungu amejirekebisha alhamdulillah, na mimi nimejirekebisha, maana wote tulikuwa tunatendeana. Nisimsingizie mwenzangu. Wote tulikuwa tunatendeana, lakini sasa hivi alhamdulillah maisha yanaendelea.
Na unakumbuka wewe na mume wako mlikutana wapi kwa mara ya kwanza?
Mume wangu mimi nilisoma naye shule. Nilisoma naye Makongo. Baada ya kusoma naye Makongo, na yeye ndo alikuwa mimi ananifundisha, sababu mimi ni goalkeeper na mume wangu ni goalkeeper. Alikuwa ananifundisha, lakini mwisho wa siku tukaachana hapo Makongo, yeye alikuwa form 4, mimi nilikuwa form 1. Tukaachana hapo, mimi nikaondoka zangu nikaenda Kenya. Kwa hiyo nikamwacha anasoma Makongo. Kwa hiyo mwisho wa siku tumekaa tujionana miaka mingi, ila tukakutana kwenye mitandao. Akanitext, nikamjibu, unanikumbuka, sikukumbuki, akanielekeza, okay. Basi akasema mimi sasa hivi niko naniliu. Alikuwa anacheza timu ya naniliu. Imenitoka kidogo. Walikuwa wanakuja uwanja wa Taifa. Akaniambia basi tuonane, mimi leo sitocheza kwa sababu naumwa goti. Nikamwambia sawa. Basi tukaenda tukaonana, tukapiga story. Ndio hivyo tukaanzia hapo.
Mume wako alikuwa anachezea timu gani na anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Mustafa Mabruki Mohamed. Alicheza Villa Squad. Sorry, alicheza Villa. Ndio hiyo, nahisi ni hiyo hiyo Villa. Alicheza JKT Tanzania. Alicheza timu ya Huku Biashara United, yeah, alicheza hivyo timu hizo. Na timu nyingi na nyingi tu alicheza.
Na natamani kufahamu watoto wako wanajivunia nini kuhusiana na wewe na kazi yako ya mpira?
Watoto wangu wanajivunia kwamba mama alikuwa mchezaji, na watoto wangu wote sasa hivi wanataka na wao wachezaji. Na pia nishaanza kuwatafutia vituo vya kuanza kufanya mazoezi na wanafanya mazoezi. Napenda kwa sababu kwenye hivyo vituo pia wanawasifia wale watoto wako vizuri. Kwa hiyo nakuwa naona wanaenda mule mule, mama mchezaji, baba mchezaji, watoto wachezaji basi.
Ni swali gani ambalo sijakuuliza utamani kuuliza na ulijibie mwenyewe? Tumalize interview.
Wewe niulize tu swali lolote mimi nakujibu.
Tuambie kitu kimoja cha mwisho tumalizane.
Mimi sina la kusema. Sina la kusema lolote, ila nimefurahi Global TV mmekuja mmenifanyia interview. Basi ndio hivyo, wasijua ndio hivyo wamejua, wasio nini, yani wamenijua the way nilivyo, kwa sababu naona watu walikuwa na maswali mengi sana, dokta hivi na hivi na hivi, lakini mimi nimeolewa na mume wangu na ndoa yangu na watoto wangu, maisha yangu yanaendelea of course.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.